Naitwa Kenani Laban Kihongosi, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Jana katika mkoa wetu wa Simiyu tulipata changamoto, wananchi walifanya maandamano baada ya watoto wawili kupotea, ambao kwa taarifa za awali ambazo tulizipata ni kwamba binti mmoja mkubwa alikwenda akamchukua mdogo wake, na baada ya kumchukua hawakujulikana wameelekea wapi. Baada ya hapo familia ilienda polisi na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwamba kuna watoto wamepotea siku ya juzi. Na jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hiyo walianza operation mara moja kuhakikisha wanatafuta hawa watoto wako wapi. Lakini baada polisi wakiwa katika operation, wananchi jana wakaanza kuriot wakati uchunguzi ukiwa unaendelea, na walivyo riot vurugu zikawa kubwa, walifunga barabara kuu ambayo inaenda Mara, inaenda Mwanza na Simiyu. Kwa magari yalisimama yakawa hayapiti, lakini pia vurugu zikaendelea kwa kurusha mawe katika vyombo vya usafiri ambavyo vilikuwepo, hali ambayo ilikuwa inahatarisha pia usalama wa wasafiri ambao walikuwa katika vyombo hivyo. Lakini baada ya hapo tulifanya mawasiliano ya pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Busega, Mheshimiwa Faiza, na akanambia tayari anaelekea eneo la tukio. Lakini tunashukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya vilikuwa vimeshaanza kuchukua hatua ya kudhibiti na kutuliza vurugu ambazo zinatokea. Lakini sambamba na hiyo niliwasiliana pia na kamati ya usalama ya mkoa, na bahati nzuri RPC alikuwa ameshaanza kutangulia, wajumbe wengine walifuata. Lakini pamoja na mkuu wa wilaya kupita, Mheshimiwa Faiza kufika eneo la tukio, wananchi walikaidi kusikiliza kauli ya viongozi, wakaanza kurusha mawe, na ilipofika kamati ya usalama ya mkoa utulivu ukawa haupo. Na mpaka sasa ninapozungumza tuna wajumbe wawili wa kamati ya usalama ya mkoa ambao walijeruhiwa kwa mawe, na mmoja ameshonwa nyuzi 3 na mwingine ameshonwa nyuzi 4, na tumewaona siku ya leo wanaendelea vizuri na matibabu. Lakini vurugu zile hazikukoma, zikaendelea na wananchi wakawa wanachoma matairi ili waweze kuchoma kituo cha polisi, jambo ambalo liliwalazimu askari wa jeshi la polisi kutumia mabomu ya machozi katika kutuliza ghasia, lakini haikuweza kusaidia au kutuliza wale wananchi. Na mwisho wa siku, baada ya mambo yale kuendelea ya vurugu, jeshi la polisi likawajeruhi wananchi wanne ambao watatu walikuwa majeruhi. Na wakati Mheshimiwa DC anatoa taarifa yake ya awali mida ya jioni, kulikuwa hakuna kifo ambacho kimetokea, lakini ilipofika majira ya saa 2 tukapata taarifa kwamba kuna mwananchi mmoja amefariki, na tuliweza kuwasiliana na jeshi la polisi, na mwisho wa siku tukathibitisha ni kweli. Na mimi binafsi nilikuwa niko safarini, tulikuwa tuna majukumu ya kikazi, niliweza kurudi. Jana nilianza safari Dar es Salaam saa 3 usiku na nimefika hapa Simiyu majira ya saa 5. Na baada ya kufika moja tumeweza kuitisha kikao, nilielekeza kuu zote za wilaya ziweze kuwepo ndani ya wilaya ya Busega, lakini kamati ya usalama ya mkoa tumeweza kujadiliana na nimeweza kutoa maagizo. Moja ni kwamba kila wilaya ihakikishe inasimamia ulinzi na usalama ndani ya wilaya husika, lakini nimetoa maelekezo kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuwa alert na kuimarisha intelijensia kuweza kupata taarifa kwa usahihi, lakini kuhakikisha tunajiengeji na wananchi kujua nini viashiria vya uvunjifu wa amani. Lakini jambo ambalo lilifanyika siku ya jana na wananchi, moja, kukaidi viongozi walipofika kuwasikiliza, lakini pili, kuanza kurusha mawe na kujeruhi askari, lakini tatu, kujeruhi hata watu wasiohusika ambao wanatumia barabara hii. Mmoja, unapofunga barabara unasimamisha shughuli nyingi. Katika mabasi yaliyokuwa yanapita kulikuwa na wagonjwa, kulikuwa na watu wamebeba maiti, kulikuwa na vitu vingi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yalikwama hapa. Lakini jambo lingine ambalo nimelisisitiza katika kikao ambacho tumekaa leo na viongozi wenzangu kwamba wazazi na walezi wana wajibu kila mmoja wa kulinda familia yake na watoto wa mwenzake. Lakini pili, wanapoona kuna uvunjifu wa amani au kuna watu ambao hawatambui, waweze kutoa taarifa ndani ya jeshi la polisi ili liweze kuchukua hatua. Lakini pamoja na hayo tumeweza kubaini baadhi ya mambo. Moja, tumebaini hapa katika mji wa Lamadi ni mji unaokuwa sana na kuna mwingiliano mwingi wa watu ambao wanatoka maeneo mbalimbali, wanatoka watu Bunda, wapo watu wanatoka Kenya wanaingia humu kufanya shughuli na wengine hawafuati taratibu za kiserikali. Tumeagiza jeshi la uhamiaji kuhakikisha kila raia anayeingia hapa ambaye ni mgeni awe ana vibali. Lakini jambo lingine, kutoa elimu kwa wananchi kwamba yanapotokea matatizo au changamoto Maana ya serikali kuwepo, wapeleke kero zao serikalini, serikali iweze kuchukua hatua, sio wao kuchukua hatua mkononi na kupelekea maafa kwa watu wasiostahili au kuumiza au kujeruhi watu ambao hawahusiki. Jambo hili limenisikitisha kama mkuu wa mkoa, lakini tuwahakikishie wananchi kwamba tutakwenda kufanya uchunguzi wa kina na tutakwenda kubaini wale wote ambao walihusika na ghasia hizi, na tutaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba kama kuna watu wametoka nje ya mkoa wa Simiyu au nje ya wilaya ya Busega walikuja hapa kwa mambo tofauti na yaliyowaleta kuja kufanya vurugu, basi tutawafikisha katika vyombo vya sheria. Na jambo la mwisho, leo tumefanya ziara pia, tumekwenda kumtembelea mzazi wa mtoto ambaye amefariki. Tumekutana na baba wa mzazi, tumekutana na familia yake, tumezungumza nao na tumekubaliana kwa amani na upendo kabisa, na familia imeelewa baada ya kueleweshwa kila kitu. Na nimetoa maagizo kwamba serikali ibebe gharama zote za msiba ule, lakini pili, serikali itabeba gharama zote za wale watu ambao wamejeruhiwa, na mwisho wa siku tutaliachia jeshi la polisi kuhakikisha wanasimamia sheria kama inavyotaka, ili wale waliohusika na uhalifu, uvunjifu wa amani, kwa sababu kuna vifaa vimeibwa katika ofisi ya uhamiaji, kuna kompyuta na vitu vingine, na wale ambao wamedhuru watu, basi tuone kwa namna gani tunaweza kuchukua hatua.